Kuna msemo unaosema man shabaha abahu fama dhalama, mtu ambaye amefanana na mzazi wake basi hakudhulumu, hakuibiwa. Nataka kuzungumzia wengine, msije mkanukuu vibaya ukaona kuna sura nyingine hazikufanana na wazazi. Hapana, sio hivyo, sio hivyo. Nataka nimzungumzie Ustadhi Mahmud huyu ambaye ametupa burudani, ametufungulia kwa Qur'ani, akatuhitimishia kwa kasida. Ilikuwa ameshaniaga kwamba anakaa mbali aondoke, lakini kwa sababu ni mtu wa ashki wa mambo haya akajizuilia kuondoka, kaona kwamba amalize hili jambo, na kwa kweli tumefurahi, tumefurahi sana. Kwa nini nimetanguliza usemi huu? Usemi huu, hii Afrika Mashariki na Kati, katika hii nini ya samai imeanzishwa na watu wengi, ulama wakubwa wameifanya, lakini imetangaa sana sana Alhabib Said Hussein Badawi. Kasida nyingi mkizisikia yeye anazitia naghama mbalimbali. Unaweza ukaisikia kasida ameitunga Said Muhammad al-Baydi kama Annayo, lakini akawa yeye ameitia sauti. Waweza ukaikuta kasida kama Alam Tasma imetoka huko kwa Alhabib, kwa Said Ali huko huko sio Ali Badawi, huko katika sahabia huko, lakini ukakuta amezitia sauti kasida nyingi. Ilikuwa ni mzuri wa mambo ya naghama. Kwa hiyo huyu Said Mahmud yeye alikuwa ni khadim, ni mtumishi, ni mwanafunzi, ni mlezi. Yeye ilikuwa akimpeleka kila anapokwenda. Kwa hiyo pale aliposema mtu akachukua yale aliyokuwa na mzazi wake hakukosea. Kwa hiyo zile nini zote za Said Hussein Badawi na ghama zake nadhani mmezisikia. Nafikiri hii ni taarifu fupi ya ndugu yetu ambaye ametuhitimishia jambo letu. Jambo la pili lililokuwa limenisimamisha katika hadhara hii, shukurani itatolewa na aliyochaguliwa. Mimi si mtoaji wa shukurani, ni kuwaambia wazee wangu wa Manazil al-Abrari haswa pamoja na Waislamu wote kwa jumla, hapa tulipo sisi, narudi kwa wazee wa Manazil al-Abrar, ni mahali ambapo twatakiwa turudishe fadhila za mzee wetu, shekhe wetu almarhum alalimu alallama Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleimani Mbwana, ambayo yeye ndiye ambaye ametukabidhi makazi haya, kwamba watu wa Makorora, makazi haya nimewaachia nyinyi chini ya usimamizi wa ndugu yenu Mwalimu Omar Bakari, ambaye ndio mimi mzungumzaji. Hivyo basi mzee huyu ilikuwa akhera ameitanguliza mbele kuliko dunia.
Kiasi ambacho hata nyumba yake iliyokuwa ni mirathi ya familia yake aliitoa wakfu kule Mikanjuni kwamba nyumba hii naitoa isomeshwe Qur'ani tu. Hii nyumba moja hii, haya nyie watoto nikifa mtapigana vigongo wenyewe, mtajua wenyewe, lakini hii hapa nimeweka kama sadakati jaria yangu. Tuache hivyo. Huyu mzee alikuwa hachoki katika mambo ya kheri. Alikuweko huko tulikokuweko mwanzo, kukawa kuna hivi na vile, akaamua kujiengua, akaamua kujitoa na kuanzisha sehemu mpya yake ya madarasa ambayo ndio hiyo mnayosikia Madarasa Rashad. Kwa nini alijitoa? Yeye amejitoa huku akijua kwamba kule kukisomeshwa sura yoyote, elimu yoyote, itakuwa yeye hatokosa thawabu zile ambazo watu wasoma kule. Kwa hiyo akaamua kufungua mlango wa uwekezaji mwingine, akajitenga, akaanzisha madarasa yake, ilianzia Mikanjuni na sasa hivi iko 17 kule karibu na ofisi ya Nacharo, kwa mtu ambaye hapafahamu. Mzee huyu alinunua nyumba ya kwanza kwa kupitia michango ya waumini na kupitia wahisani mbalimbali, ambayo nyumba ile iligharimu takriban milioni 80, ukiichanganya na mambo ya kufutisha na nini, ya karibia milioni 100. Ikawa nyumba ile imevunjwa, ikajengwa msikiti wa dharura na ikawa pana madarasa, watoto wanasoma. Wamekuja watu mbalimbali kutaka kwamba ivunjwe ijengwe msikiti wa chini ambao ni wa kisasa, lakini kwa utambuzi wake wa baadaye kaona tukijenga msikiti wa chini itakuwa tumetumia matumizi mabaya ya ardhi. Anayetaka kujenga aanzie kutujengea kuanzia ghorofa 3, 4 kwenda mbele, na hakadha. Ndio hapa Manazil Abrar msikiti ingekuwa tumeshaupiga na chini, lakini kwa kuogopa matumizi mabaya ya ardhi, kijiwanja chetu ni kidogo, tumeona kwamba hapana, tufanye subra, tuendelee na mambo mengine, lakini Mungu akipenda tutaupandisha.
Allahumma amin.
Hivyo baada ya nyumba ile tukapata kiwanja kingine mbele yake ubavuni mwake ambacho kimechukua milioni 80 tena. Ndio sasa hivi ndio msikiti tunaoswali. Kama baada ya pale tumerudi sehemu nyingine, ndio msikiti tunaoswalia. Wamekuja wanaokuja, wamoja wapo ni hawa wanaojenga misikiti kama hawa waliojenga hapa sokoni, lakini msimamo wetu ni ule ule kwamba bado hatujakuwa na mahitaji ya kujengewa msikiti wa kawaida. Kwa hiyo nyuma ya msikiti huu ambao tuliokuwa nao sasa hivi kuna kiwanja kingine ambaye mmiliki wake ndio aliyokuwa akatupa hapa mbele, ambacho chahitaji milioni 80 tena. Kwa hiyo hatuna wahisani, tukaamua kufanya harambee sisi wenyewe. Harambee ile kila Ijumaa kila mwanarashadi atakiwa achangie shilingi 2000. Kila Ijumaa kila mwanarashadi au kila msikiti uchangie kiasi utakachopata. Tumejikongoja kongoja, Katika hela zile za michango yetu midogo midogo, mpaka juzi tumefikia tuna milioni 11 ya michango hii ambayo midogodogo ya Ijumaa mpaka Ijumaa.